Mambo ni aje kwanza?
Poa.
Uko fresh au sio?
Yeah, niko poa.
Umependeza sana by the way.
Thank you.
Au kawaida yako?
Yeah, kama kawaida.
Wewe mwenyewe kuna mtu akakuvalisha hii?
Suti nimevalishwa na JM International na mambo ya makeup, mambo ya kutengeneza tengeneza hizi swaga zingine zingine. Makeup amenifanyia Tanasha Donna. Unajua kwenye mambo ya makeup yuko vizuri, na pia tumetumia cosmetic zake, ana vitu vyake vinakuja, products yake utaona soon, siongee sana.
Wacha, kwa hiyo Tanasha ni makeup artist kumbe.
Yeah, ni mzuri sana. Mimi mwenyewe alivyoniambia sikuamini. Akaniambia Esma, kesho tukua nyumbani. Akaniambia kesho mapema Esma, nitakufanyia mwenyewe makeup, utaenda nitakudesign vitu vizuri. Nikamwambia haya. Kwa hiyo ndio hivyo mambo ya nilikuja na suti yangu, akaniona akaniambia Esma, kwa nini usivae ile wiki ulovaa jana? Na miwani kidogo na hereni hivi kidogo hivi soga fulani hivi. Kwa hiyo tunabadilika badilika kidogo kama Black China nini, you know.
Na kweli leo umetokeleza kama Black China. So inaonekana anakushauri sana kwenye masuala ya fashion.
Yeah, Tanasha ni mdogo wangu na tunapatana sana. Yeah, na tunashauriana vitu vingi sana. Yeah, hata kwenye mahusiano yangu pia huwaga tunashauriana hivyo.
So nafikiri labda Tanasha pengine ni miongoni mwa ni wifi yako pekee ambaye unaweza kumwambia kitu kingine chochote kuliko mawifi zako wengine, ama tafsiri yake nini?
Yeah, ni wifi ambaye yani nimekuwa kama rafiki yangu, naweza nikamwambia bwana huyu mwanaume labda hivi, labda kwa hivi hivi kwenye mahusiano.
Sawa, leo hapa mlikuwa mnazindua kipindi cha michezo. Nataka uniambie labda Esma, wewe kwa upande wako, tunafahamu wewe mambo mengine ya miti, kushona na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri labda kuna mchezo gani ambao unaweza ukaucheza wewe kama Esma?
Jamani, mi kwenye mambo ya michezo sina hata ninaweza.
Wacha.
Kwenye michezo jamani, mimi mwenzenu. Lakini hawa watu waliokuja jamani wananishawishi kuangalia. Kama Maulid ni mtu ambaye namfuatilia, ni mtu ambaye yani naweza nikapita hivi nikaona Maulid leo amefanya nini. Kwa hiyo siko katika mchezo, lakini kuna watu wanaweza wakawepo wakakushawishi na wewe ukaingia kwenye kuangalia michezo. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nafuatilia sana sababu watu wenyewe wanavutia kidogo, si unajua?
Maendeleo ya mdogo wako kupambana kwa sasa hivi ameongeza show na TV inazidi kuwa kubwa pamoja na radio, unachukuliaje?
Vitu vingi vinakuja, tulia. Hapa unataka show, sasa tunawapeni show. Bado mbona hapa ndo mwanzo? Yeah, na hivi tuko DSTV, basi utatarajia vitu vingi vikubwa vinakuja. Bila kusahau reality show yetu.
Ndio nilikuwa naelekea huko kwanza. Wewe kama Esma pengine una mpango wa kufanya chochote kwa kutumia platform hii ya kakako?
Tuna reality show lakini tunasubiri vipindi kwanza vijaejae, then tutafanya kitu. Yeah, pia Juma na kipindi chake pia.
Juma, una kipindi gani wewe?
Romeo. Hey.
Juma una kipindi gani bwana? Sawa, Juma ana kipindi gani? Hebu tuambie.
Bwana Juma ana nani kipindi surprise.
Okay. Sawa, Esma, kuna siku uliposti, nadhani ilikuwa ni mshono wako, ukasema hivi na posti lakini kuna watu wasije wakaniibia mshono. Pengine inatokea sana hivi wana mitindo mnaibiana mishono, au uliongea vile kwa malengo gani?
Hapana, unapokuwa una posti kitu, kuna watu labda saa nyingine ana kitenge chake anataka ashone. Pia mimi huwaga nashona sana vitenge na lace material kwa sababu ya wateja wangu. Mteja anaweza yani kupushi biashara. Kwa hiyo mteja anaweza akaona kitenge kile, kumbe ni kishono. Unajua mtu anaweza akaona kitenge lakini asijue anashona nini, lakini wewe ukishona ndo anapoona kumbe nikishona hivi inapendeza, kumbe hichi kitenge ni kizuri. Kwa hiyo ni kuwashawishi, ni moja ya mbinu ya kumshawishi mteja. Yeah.
Sawa, turudi kidogo kumzungumzia wifi yako. Sasa hivi kwanza hongera kwa kuwa shangazi by the way.
Asante.
Unajisikiaje labda kuongeza mtoto mwingine?
Yeah, najisikia raha sana kwa sababu saa nyingine naweza nikawa nyumbani nakaa na misi. Kwa hiyo nikimisi ninabidi nije nilale siku moja. Kama tangu jana niko hapo, nimeamkia hapo, nacheza cheza naye hivyo. Nasikia raha na nasikia faraja, familia inaongezeka.
Nimekutana na yako moja nikaona unasema kwamba mtoto alizaliwa kidogo akasimama. Hii ilikuwa ni kweli au uliamua kutania?
Unajua katika nyongeza nyongeza tu ya maneno.
Esma, labda kuna kitu hapa tunataka kuacha.
Lakini naamini ujumbe wetu umefika, na nachokishukuru sana au nachoishukuru sana serikali sasa hivi ni watu kutekeleza vitu kwa haraka.
Kuna picha ambazo zina trend by the way za mtoto ambazo mmekuwa mnazishare sana, mtoto wa Diamond na Tanasha. Moja wakatoka wanaunganisha akasema sio wenyewe, lakini zikaja zikatoka za pili na nyinyi mmeanza kuposti picha kabla hata siku 40.
Sasa tunaombea wazidi kupata nguvu, mambo yakasalia kabisa.
Labda tuweke sawa kwenye hili.
Tunaamini kabisa katika mawazo yao
Zile picha zote ni zile zile zinafanana ama kuna nini kilitokea?
Mimi nahisi labda tusubiri Jumaa nini, tusubiri 40 Tutaona kwamba mtoto ni mwenyewe au sio mwenyewe. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na hicho, subiri mpaka 40.
Ulikuwa unazipokeaje kwanza watu walivyokuwa wanakushambulia?
Eh?
Watu ambao walikuwa wanazungumza huko mitandaoni, ulikuwa unazipokeaje wewe binafsi?
Mimi najisikia raha tu kwa sababu mtoto anapozaliwa kitu kinachotokea lazima kiwe na mshamsha. Na panapokuwa hamna mshamsha basi ujue hakuna kitu kizuri. Haya, mshamsha lazima.
Esma fresh bana.
Haya, okay.